الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya risala al-adhkar wal ad'iyah al-mashru'a بعد الصلوات المفروضة لشيخنا أحمد بن الحاج الجزائري حفظه الله تعالى. Tuendelea المبحث الحادي عشر. قال: ولا يستعمل السبحة، situmie mwenye kuleta adhkar tasbih, maarufu kwetu kama tasbih. Tulisoma mpaka tukafikia nukuu ya Sheikh hafidhahullah kutoka kwa Sheikh Rabi' Al-Madkhali hafidhahullah ta'ala. قال الشيخ حفظه الله، وقال الشيخ ربيع المدخلي حفظه الله، akizungumzia kile kinachojulikana kama tasbih, zile shanga, au kadhalika siku hizi hutumika ile digital ambayo ya bofu tu. قال: ما كانت موجودة في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، haikuwepo hii wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, لكن وردت أحاديث في إنكار المنكر، lakini zimekuja ahadith nyingi zinazotuamrisha sisi kukataza munkar, لأن هذه من المنكرات ومن البدع والضلالات. Semaini katika mambo ya munkar, maovu, katika uzushi na upotofu. لأنها من شعار الهنادك, kwa sababu ni katika shiar, katika vile vinavyotukuzwa na kuchukuliwa ni alama ya dini ya Hinduism. Hinduism ni kama Buddhism, wanaoabudu masanamu. ومن شعار النصارى كذلك ni katika shiar ya manasara. فالرهبان وعباد الهندوك هم الذين يستعملونها. Na utaona wale monks, wale mabudha wale, utaona wakitembea nayo, huwa watembea nayo mkononi, wale ndio wanaoitumia tasbih yote. Wa akhadha minhum as-sufiyya warawafid, na waliochukua ada hii kutoka kwao ni masufi na mashia. Kama akhadhu minhum al-kathir min al-aqaid wal-manahij al-fasida, kama vile wamechukua kutoka kwao itikadi nyingi na manhaj mbovu nyingi walizozichukua kutoka kwa hawa watu. قال الشيخ ربيع: وأنا رأيت بعيني، أو عفوا وأنا رأيت يعني هذا في النصارى، ورأيت هذا في عباد الهنادك، na hili jambo mimi nimeliona kwa manasara, kadhalika wale watu wa ibada katika hawa wanaoabudu masanamu hanadik. Na Sheikh Rabi' aliwahi kwenda India kwa kipindi cha miaka kusomesha, alitumwa na serikali kusomesha. Kwa alikaa kipindi akawa yuaona mambo kama haya. Kwa kuna muda alikaa kule kwa ajili ya kusomesha kitambo, akiwa bado ni mwalimu asomesha, akaishi India miaka kiasi fulani, akawa yosomesha kule. Kwa haya mambo ameyaona. Qala fa tab'an akhadha ahlu albid'i minhum hadha albala, bila shaka watu wa bid'a wamechukua hii balaa kutoka kwao. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يعقد التسبيح بيمينه وهو أسوة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akitumia mkono wake wa kulia kuhesabu zile tasabih, na yeye ndio mfano mzuri kwetu sisi, mfano mzuri kwa Muislamu yule anayemwamini Allah na siku ya mwisho na kumtaja Allah kwa wingi.
ويقول صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Kwa hiyo kakataza jambo la kuzua katika dini yetu. ويقول صلى الله عليه وسلم كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلا تسبح إلا بيمينك. Usisabih isipokuwa kwa kutumia mkono wako wa kulia. كيف تترك هذه اليد التي تشهد لك يوم القيامة؟ Vipi utawacha huu mkono ambao utakushuhudia kesho siku ya kiyama? يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. هذه تشهد لك أو تشهد عليك. Mkono wako imma utakushuhudia kwa kheri ama utashuhudia dhidi yako ikiwa umeutumia katika munkar, waliyadhu billah. Faj'alha tashhadu laka, basi ufanye mkono wako ukushuhudilie kheri, usiwe dhidi yako. Tusabbihu Allah biha wa tukabbiru wa tuhallilu wa tahmadu Allah. Msabbih Allah kwa kutumia mkono huo, leta takbira, leta la ilaha illa Allah, leta alhamdulillah kwa kutumia mkono wa kulia. Udda biha, hisabu kwa kutumia mkono wako. Warasulu ma akthara min aladad, aqsahu 100. Mtume salama hakutupa idadi kubwa, nyingi ni 100. Na wewe angalia katika adhkar zote ambazo Mtume salama amesema tukariri, wingi kabisa utapata ni mara ngapi? 100, mara 100. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa qadir, imma mara moja au 10 au kama mchangamfu alhamdulillah mara 100. Na nyingi katika hizi adhkar, man qala kadha 100 mara, tuona mara 100. Asema kulluhu tastati'uhu biyadika ta'udduha biyadika, zote hizi waziweza kwa mkono wako, sababu kwa mkono. Laysa hunaka da'in lisubhati au at-taqlid al-a'ma, hakuna haja ya subha tasbih ile au kuiga kipofupofu makafiri. Fa idha ra'aita insanan yaqbalu minka an-nasiha fansahu, barakallahu fikum. Kimpata mtu yukubali nasiha, nasihi nasiha. وقال العلامة المحدث محمد بن علي ابن آدم الإثيوبي رحمه الله تعالى في ذخيرة العقبة: ولا ينبغي أن يستعمل المسبحة ولا غيرها فيه، haipasi kutumika hii tasbih wala chochote kile, bimaana kile kilichozuka leo katika zile digital za kuhesabu zile. Li'annahu sallallahu alayhi wasallam lam ya'uddaha bighairi al-yad, sababu Mtume salama hakuhesabu isipokuwa kutumia nini? Mikono peke yake. وقد قال الله سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. مسألة: ويلحق بالسبحة خاتم التسبيح الذي يوضع في الأصبع. Kwa hivyo yaingia pia ile pete ya kusabihi, pete ya kusabihi ikusudiwa ile digital nini, sura yavaliwa kwenye kidole ile. Na kabla hapo ilikuwa ile yalia ina sauti kata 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 ya kuhesabu abiria. Zamani wenye matatu watumia kuhesabu abiria, sababu wale kondakta waizi wengine huwaibia wale madereva wao. Usiku ikija kila siku shoti, wenye matatu walikuwa wakiona shoti paka kazi waichukia. Sasa yule dereva huwa yuwakana kile kidude, akiingia abiria yuwabofa kap, akiingia kap. Ikifika jioni akishamaliza kazi aangalie mfika ngapi, hesabu ikoje? Hesabu ikipungua utasema impungua vipi? Manake mimi hesabu idadi ya watu walioingia kwenye matatu yetu ni hii. Sasa jamaa wakaitoa pale wakaitia kwenye tasbih. Wewe ukuta mtu ameketi ubavuni mwako baada ya swala usikia kap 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 kap, kunani kap kap, mpaka ashughulisha watu msikitini. Sasa tuseme kwa mfano kila mtu akaja na yake ile, basi utafikiria pale msikitini watu wapiga nyundo, manake itakuwa sauti iko juu kweli kweli. Mfano yani ingelikuwa kila mtu yashika kile kidude akibofa, ile sauti inayotokea pale itakuwa kubwa sana. Kisha wakaleta digital. Digital ikawa bofa tu kimya kimya tu, zile namba zaongezeka pale. Hii pia wakawatumia.
Kwa zote hizi. Qala Sheikh Salih ibn Fawzan al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala fi Nur ala ad-Darb. Na niliwahi kuwatajia kuwa kuna kipindi katika Idhaatul Quran ya mamlaka chaitwa Fatawa Nur ala ad-Darb. Hiki kipindi kina faida nyingi sana. Kipindi chenyewe chaletwa kwa barnamiji yao kama dakika 20 peke yake. Kisha aletwa mwanachuoni katika Hayat Kibar al-Ulama. Wakati ule alikuwa Sheikh bin Baz, Sheikh bin Uthaymeen, kadhalika Sheikh Al-Fawzan na wengineo katika ulama wa Hayat Kibar al-Ulama. Huletwa katika kile kipindi, kisha wakaulizwa maswali, kisha wakatoa fatwa. Na hili jambo mimi mmelilahidh. Yuko mzee mmoja Sheikh Abdul Fadhl aliwahi kumtajia, kama si Zanzibar ama wapi, aliwahi kwenda dawa, sema yule mzee ukimuuliza masala mingi sana ya dini ayajua, na si talib ilm. Umeajuaje? Asema ilikuwa sikosi kipindi cha Fatawa Nur ala Darb, dakika 20 tu asikiliza tu. Katika ile fatawa utapata ilmu ngapi pale mwanachuoni azungumza suali. Manake shida zinazopatikana kwa wanadamu ni zile zile, hazina tofauti. Ikiwa ni maswali katika swala ni yale yale, swala ni ile ile, na binadamu ni wale wale, awe yuko Saudia, awe yuko Yaman, awe yuko Kenya, awe yuko Tanzania, awe yuko kote. Kwa utaona maswali haya yakiulizwa, kisha jawabu analitoa yule mwanachuoni, kuna fawaid nyingi sana ndani yake. Kadhalika kitu ambacho mmekilahidh, adabu. Utasoma adabu kubwa kwa wale wanaovyuoni, namna wanavyojibu maswali. Kivipi? Kuna muda na mimi nafikiri ninazo mpaka sasa maktaba juu CD za Fatawa Nur ad-Darb, takriban vipindi vyote vya Sheikh bin Baz, zaidi ya 1200 vipindi vile. Sheikh bin Baz rahimahullah, hautasikiza kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu, isipokuwa utasikia suali ameulizwa, asema Allahu a'lam ma adri, Allahu a'lam ma adri. Inshallah nasal al-ikhwa fi al-lajnati ad-daima, wacha tutauliza ikhwa watatujibu. Na wewe waweza kurukia ile swali ukaona wajua kulijibu na ukajibu, lakini Sheikh bin Baz rahimahullah, wara na taqwa nahsibuhu wallahu hasibuhu, utaiona katika namna anavyojibu yale maswali. Ikiwa waweza sasa, nimetaja haya yote, sema ikiwa waweza, hata kama kwa wiki ikifika Alhamisi, Ijumaa, zile siku ambazo una muda kama mwanafunzi hakuna masomo, basi chukua audio 2 3, sikiliza dakika 20 tu, badala ya kupoteza muda wako, sikiliza tu mwanzo mpaka mwisho, hutokosa faida pale. Kaa chini, sikiliza leo dakika 20, kesho dakika 20. Usiseme kila siku, hutofanya. Kusema utajisukuma kila siku nitasikiliza moja, hutofanya. We anza polepole tu. Na siku hizi alhamdulillah mambo yamekuwa sahali. Kuna hizi waziita MP3, sijui kidude kile watia na ile katika memory, waweka katika kile kidude kisha washika earphones. Hii ni njia pia nzuri sana ya kufaidika talib ilmu, sababu waweza kuweka pale kwenye ile memory card, kwa mfano darsa ya kitabu fulani cha mwanachuoni fulani amesherehesha, ukaweka Fatawa Nur ala Darb kama vipindi 20 hivi ukaviweka pale, kisha wakati watembea, wenda dukani, wenda wapi, waweka tu wasikiliza. Ukifika mahali umesimamisha, ukipata muda mwingine sikiliza. Kadhalika simu leo waweza kuweka hivi vitu, kuweka folder yako ndani pale, ukaweka hizi fatawa, kila siku sikiliza moja, au kila baada ya siku moja sikiliza moja. Utakuta kuwa baada ya kipindi kifupi biidhnillah utakuwa na mambo mengi wayafahamu kwa njia ya usahali kabisa. Pengine kuna mambo ya kusumbua wewe kichwani, ukaja ukalisikia pale latajwa lile jambo na faida ikatajwa na ule mwanachuoni. Hii ni njia katika njia za kufaidika kielimu. Kwa hiyo tafuta hizi Fatawa Nur ala Darb, sikiliza. Pia itakupa nguvu katika kufahamu lugha ya Kiarabu polepole, Kama wewe ndio uanza kujifunza biidhnillah ta'ala. Leo utauliza hii uelewe, kesho utauliza hili, mwisho utakuwa na kuwa katika nini? Kufahamu. Tayeb, hiyo nilikuwa nimetaja Nur ala Darb hapa, ikanijia nitaje hilo. قال شيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى: أما الخاتم الذي يقولون أنه يحصي عدد التسبيحات، أما إلى بيتي ambao wasema yahesabu idadi ya zile tasbihat, fahadha la yajuzu isti'maluhu, hii haijuzu kutumia, li'annahu amrun muhdathun, kwa sababu ni jambo lilozuliwa. وقد صدرت فيه فتوى من اللجنة الدائمة في منع استعماله. نعم. Ukimaliza usema naam. Hapa ameandika hivyo naam mpaka mwisho. Kwa hivyo imetoka fatwa katika lajna daima katika kukataza watu kutumia hiki kitu. Kwa si yeye peke yake alitoa fatwa hiyo, pia lajna daima, na ndio fatwa ya Sheikh Rabi' hafidhahullah hapo nyuma, na ndio kauli ya Sheikh Adam al-Ethiopi rahimahullah ta'ala, Sheikh Muhammad Adam al-Ethiopi al-Muhaddith rahmatullah alayhi, pia ndio kauli yake. Kwa hili jambo si eti mwanawachuoni fulani peke yake, wanawavyuoni wa sunna ukiangalia leo utakuta takriban wote wazungumzia kuhusu swala hili kuwa ni makosa. Na Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah ta'ala ana risala nzuri sana yaitwa Tarikh As-Subha. Tarikh As-Subha, chukua nenda kasome. Sheikh Bakr Abu Zaid amefanya bahth mustaqil kuizungumzia tu hii tasbih, akaanza na history yake yatoka wapi mpaka ikafika kwa Uislamu. Nenda karejelea risala utafaidika sana. Sheikh Bakar rahimahullah ta'ala maarufu katika bahthi zake na kuwa alikuwa nayo katika kufanya bahth, rahmatullahi ta'ala alayhi. Na natanabaisha mara nyingi kuwa Sheikh Bakar ulama wamemrudi katika baadhi ya mambo manhajian ambao ameteleza, lakini katika wanaovyuoni wa sunna rahmatullahi ta'ala alayhi, kama alivyotaja Sheikh Rabi' hafidhahu Allah ta'ala kuwa mimi nimemfanyia rad, lakini sijasema kuwa ni mubtadi'. Kwa nimemfanyia rad katika masala yeye kumtetea nani? Sayyid Qutb, alipoandika kitabu Sheikh Rabi' hafidhahu Allah Adwa'un Islamiyya ala aqidati Sayyid Qutb wa fikrihi, akampa Sheikh Bakar Abu Zaid amfanyie takdim, kumaanisha kuwa yomtambua kuwa ni mwana wa chuoni, akampa amfanyie takdim. Sheikh Bakar Abu Zaid akamwandikia barua Sheikh Rabi' kumrudi katika kile kitabu kama mulahadha hivi 30 takriban. Hizbiyun sijui wameitoa vipi ile barua, ilikuwa ni baina ya Sheikh Rabi' na Sheikh Bakar, wakaitoa wakaita ar-risalatu adh-dhahabiyya. Jamaa, Sheikh Rabi' asema nakuta ile risala imesambazwa kila mahali. Akampigia simu Sheikh Bakar Abu Zaid akamwambia, mvipi hii risala naona inatoka kila mahali, na wewe ulikuwa umenitumia mimi kama barua ya milahadha ambayo umeona katika kitabu, na milahadha yenyewe yote wewe ndio umekosea, si mimi. Yote ile milahadha Sheikh Bakar ndio alikuwa amekosea, si Sheikh Rabi'. Akasema wallahi sijaitoa hiyo risala kumpa mtu yote, wallahi halafa lahu billah, kuwa mimi sijampa mtu yoyote wala sijampa ruhusa mtu yoyote aifanye nini taba, aichapishe. Ikiwa kuna watu wamfanyia hivyo wamefanya khiana. Ndio mujue hatari ya mahizbi. Wameitoa vipi Allahu a'lam. Almuhim Sheikh Rabi' akamwambia basi utansamih maadamu ishatoka, mimi naandika rad. Akaandika kitabu chaitwa Al-Hadd al-Fasil baina al-Haqq wal-Batil, hiwarun ma'a Sheikh Bakr Abu Zaid. Nenda kaisome. Kitabu si kikubwa kiasi tu. Al-Hadd al-Fasil baina al-Haqq wal-Batil. Ameandika vizuri sana. Akamrudi nukta moja baada ya nyingine, pole pole mpaka mwisho. Kama ni hiwar مع Sheikh Bakr Abu Zaid. Sasa hili laweza kutokea, ni binadamu ameteleza katika hili, lakini bado abakia kuwa ni katika wanaovyuoni sunna. Wallahu ta'ala a'lam.
Kwa hicho kitabu Tarikh As-Subha, kama sikukosea jina ni hilo, ni risala ndogo sana kama hivi, nataka itafute usome, ipo hata katika mitandao, nafikiri ukiingia utaipata kwenye PDF, na kama kuipata pia maktaba iko, alhamdulillah. Hii fatwa ya mwisho Sheikh Al-Fauzan sitaisoma, ni hiyo hiyo tu kama hiyo. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu. Kesho tukija inshallah moja kwa moja tuingie mabhath athani ashar biidhnillah.